Best yako wa shule wa primary akaamua kukukatia.
Yeah.
Aha.
Nikaingia box.
Ukaingia box. Vaneven.
Ane.
Ehe.
Yawa.
Yaani nimependa huyo jamaa, nimempenda yangu yote.
Kristo shuka. Sasa umempenda ubest yako wa primary kabisa.
Na yeye ameoa. Tulianza tu mabeste shule bila sasa hatukuwa tumejua nini kukatiana nini vitu kama hizo hatukuwa tumejua.
Sasa you are in love.
Yeah.
Totally in love.
Yeah.
Na huyu jamaa mwingine.
Yeah. Na yeye pia ameoa.
Ye pia ameoa.
But kuna complication kidogo kidogo kwa ndoa yake. Kurudi kwangu sasa, jamaa wangu sasa vile anakunywanga pombe.
Aha.
Hivyo ndani ya Milele FM.
Direct ndani ya Hali Ilivyo, na niko na binti anaitwa Sofia. Nataka nimkaribishe tu direct, manake historia aliyonitumia katika SMS, wacha tu yeye mwenyewe aiongelee mwenyewe. Sofia, vipi habari ya leo?
Eh? Nzuri.
Karibu sana katika Hali Ilivyo mama.
Asante.
Nimesikia katika simu yako kidogo kama ng'ee.
Kidogo tu alikuwa analia.
Oh, Sofia mambo?
Oh.
Nzuri.
MC Tuki hapa.
Eh.
Uko sambamba?
Kabisa niko sawa.
Asante.
Mama, mambo ulionitumia katika Hali Ilivyo hata nashindwa kuyasoma redioni. Naomba mwenyewe tu ujieleze tuweze kukuelewa.
Okay, mimi nimeolewa kwa miaka 2.
Umeolewa kwa miaka 2.
Eh.
Okay.
And recently nilikuja kujua bwana yangu ni bisexual.
Oh.
Mm.
Recently ulikuja ukajua bwanako ni bisexual.
Yes.
What?
Ina maana kwamba anapenda wanaume pia?
What?
Eh.
Amekuoa wewe lakini bado anapenda wanaume?
Eh.
Ulijuaje?
Okay, nilikuwa nimeenda kwao kutembelea mama yake.
Okay.
So sikumwambia nikirudi, so nikasema wacha nirudi nimpee surprise, nimerudi. Lakini to my surprise, surprise yangu ni yeye alinipea surprise baada ya mimi nimpee surprise.
Ehe.
Nilimpata kwa nyumba na mwanaume mwingine wakiwa uchi wa mnyama. Yes?
Ay, come on Sofia.
Webu.
Sofia.
I'm serious.
Sofia. Wacha hizo.
I'm very serious.
Wacha hizo mam. No, ukampata bwanako na mwanamume mwingine nyumbani kwako wakiwa uchi wa mnyama,
Eh. Eh.
wakishiriki mapenzi.
Eh.
Ai.
Ai! Aje?
Ai. Webu.
Sasa to make the matter worse, yeye ndio alikuwa na act kama mwanamke.
Oh Lord.
Ati ye bwana yako ndo alikuwa na act kama mwanamke.
Eh.
Oh Lord.
Mama yangu.
Oh Lord.
My goodness.
Oh Lord Jesus Christ. Sasa ye hey.
Kiteo hii.
My goodness. Katiba yake ndio ilikuwa inasomwa, hata si katiba hii.
Hii si katiba.
Yaani yeye ndio alikuwa anasomwa.
Eh.
Alafu
Mimi nilishtuka,
Aha.
sikumuongelesha, nilitoka tu.
akakuona.
Aliniona hata to make the matter worse, hata hakunifuata, aliniona lakini hata hakunifuata kunieleza, hata kuapologize ama kufanya chochote.
Walikuwa
Alikuona na akakuacha ukaenda zako.
Eh.
Wakaendelea.
Sasa niliwaacha kwa nyumba tu, sijui kenye walikuwa na kama walikuwa bado wanaendelea tu sijui.
Haya, wewe huwezi jua, wewe ulitoka ukaenda zako.
Eh,
walikuwa bedroom ama walikuwa wapi?
walikuwa kwa bed.
Kitandani mwako.
Eh.
Kristo shuka Baba Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu, tunakuhitaji. Sasa hey, usharudi nyumbani?
Eh, niko na shoti yangu.
No, namaanisha kwako nyumbani.
Hapana.
Kwako nyumbani haukurudi kutoka hiyo siku.
Eh.
Amekupigia simu, amekuongelesha, amekufuata?
Hapana.
Hajakuongelesha?
Hajaniongelesha.
Hajakufuata?
Hata.
Manake inaweza kuwa ngumu pia. Unaanzaje hii story?
By the way.
Kama mwanamume unaanzaje kujieleza? So hajasema lolote, amenyamaza kimya.
Sasa unajua sasa nilikuwa mjamzito.
Ulikuwa mjamzito? Ulikuwa umembebea mimba?
Nilikuwa nimebeba mimba.
Wow. Sasa hii yako ni gani jamani Sofia? So alikutunga ujauzito. Kwa hivyo
Kumaanisha hakuwa na shida kabisa kusoma katiba na wewe.
alikuwa anasoma katiba na wewe kawaida tu?
Alikuwa anasoma na mimi katiba tu kama kawaida tu.
Na alikuwa yuko sawa tu?
Alikuwa tu sawa, lakini sasa yeye alikuwa tu anasoma chapter moja peke yake.
Oh, alikuwa anasoma chapter moja peke yake.
Oh.
Anasoma chapter moja basi anamaliza hivyo. Na haukuona dalili zozote ambazo zilikuonesha kwamba huyu huenda pia ikawa anashiriki mapenzi na wanaume wenzake?
Kwa wanaume hapana, lakini kwa wanawake nilikuwa najua juu nilikuwa nimempata mara kadhaa na wanawake, lakini sasa kwa wanaume hapana.
Kwa wanaume ulikuwa hujui. So alikutunga, ulikuwa na ujauzito, unamaanisha ulikuwa na ujauzito, kwani ushajifungua?
Nilijifungua jana asubuhi.
Jana asubuhi?
Aya.
Sofia, lakini unanimaliza katika hadithi za congratulations.
Asante.
Mtoto wako sawa?
Nilizaa watoto mapacha, msichana na kijana.
Ati mapacha.
Mapacha.
Ai, Sofia. Huyu Sofia na story movie.
Uko na mapacha watoto wawili. Kijana na kadem. Congratulations.
Asante.
Umejifungua jana.
Nilijifungua jana.
Sasa mzee wako anajua hivi?
Nilimtumia message but hakureply.
Na ukamwambia kwamba umejifungua watoto wawili mapacha, kijana na msichana? Hajajibu mpaka saizi.
Hadi saa hii.
Hata hajui, hajakuja hata kuona watoto wake.
Hata ajui hata kwenye niko juu nilienda kwa shosho yangu.
Oh, na hautaki ajue.
Yaani nimekuwa na stress, nimekuwa confused, yaani hata sijui.
Wa. Sasa Sofia, ungependa vipi katika hali ilivyo?
Sasa mniambie
Manake nakuona umebarikiwa at the same time pia uko na shida ya ndoa, lakini pia Mwenyezi Mungu amekubariki na watoto mapacha wawili, kijana na msichana.
Time uko na shida, lakini at least ako na baraka.
Ungependa vipi katika hali ilivyo mama?
Sasa mimi nataka mniambie nifanye nini juu mimi niko confused kabisa, niko na stress kabisa.
Wow, tunarudi katika muda mfupi ujao, eh?
Haya.
Usiondoke Sofia, tutakuwa tunasema nawe.
Haya.
Sawa mama?
Sawa.
Zimesalia dakika 18 itimie saa 4 asubuhi. What a story.
Hii ni mwaka gani?
What a story. Sofia, ulimshika lini?
Nilimshika last week.
Last week. Oh, hii ni hadithi ya last week tu?
Aya.
Okay, shikilia, nitakuwa narudi kwako katika muda mfupi ujao. So last week tu alimshika mzee wake,
Sasa confusion kubwa ni kwamba amemzalia mapacha.
amemzalia mapacha tayari huyu.
Sasa yenyewe sasa
Sasa unajua hata ukimwambia pia wawachane ni ngumu, kwa sababu sasa huyu ndo mzee wake, ndo baba ya wale mapacha wawili.
ushawa. Sasa wake. Lakini pia mimi kwa upande wangu Mwakideu alimkosea heshima sana kwa kitanda chake cha ndoa.
Alikosea heshima sana, alikosa heshima sana pale kwa kitanda cha ndoa yake.
Heshima mara mbili kwanza.
Yes.
Sasa hata si ati ni mwanamke mwingine. Yeah, mwanamke mwingine hata ingesolvika hiyo iishe.
Yes. Ndio. Sasa hii ni tabia ambayo kuisolve ni ngumu.
Lakini sasa hii ni tabia na ni ngumu hii kuisolve.
Ni ngumu kuisolve, si kitu kidogo. Haitakuwa rahisi. Lakini ndo hali ilivyo, na tukirudi tutakuwa tunatafuta suluhisho kwa Sofia. Usiondoke na usiende mbali. Pigo zaidi katika hali ilivyo. Kama unafungua redio yako sasa hivi, tuko naye Sofia katika line ya simu. Msikilizaji, Sofia ananiambia kwamba amejaliwa watoto mapacha, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Lakini hizo ni habari njema. Habari zilizomleta kwenye kliniki ya Hali Ilivyo ni kwamba last week alimpata mme wake akifanya mapenzi na mwanamume mwingine kitandani mwake, nyumbani mwake.
Bedroom.
Anasema to make the matters worse, mme wake ndio alikuwa kama mwanamke katika kile kitendo. Alitoka nyumbani akiwa mjamzito, Amejifungua jana kama anavyotuambia.
Hata ana nguvu sana Sofia kama aliweza kuvumilia na kujifungua vizuri.
Anauliza tuendelee vipi? Nataka nishike simu 2 3 4 hivi tu. Kwa kifupi, maoni yako na ushauri wako kwa Sofia utakuwa gani? Kwa kifupi, 0700936000 ama 0733936000. Milele FM, hello.
Ero Milele.
Sema.
Mwakideu.
Ehe.
Bila shaka unaongea na mwana kutoka Bungoma County.
Kwa kifupi kabisa.
Aki huyo mama nimemhurumia sana, lakini Mungu mwenyewe atamsaidia bwana.
Shukran sana. Yeye anasema tu kwamba Mungu atamsaidia. Ndio ombi letu hilo. 0700936000. Milele FM, hello.
Yes, Milele FM, hello.
Sema.
Huyu ni Evan Shoyuma kutoka South Mugirango.
Unasemaje Evans?
Mimi nimesikiza story ya huyo mwama. Naomba Mungu amsaidie kwa sababu unajua sasa ukikuta mwanaume na mwanaume kwa nyumba nayo inakuanga ngumu sana.
Kweli?
Inakuanga ngumu sana. Wacha tu dadangu avumilie kabisa kabisa.
Shukran sana. Ndio ombi letu hilo, Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia. Wacha tushike simu moja ya mwisho. 0700936000. Milele FM, hello.
Shukrani sana.
Hello. Punguza radio, hello.
Shika simu moja ya mwisho.
Punguza radio tu. Punguza radio yako baba.
Unaongea na Samuel Daktari.
Sema Samuel.
Huyo mtu amefanya kitendo mbaya sana.
Tunakubaliana hiyo. Utamsaidia aje? Yeye amekuja kusema tu huyu mtu amefanya kitendo kibaya sana. Sofia, ukitoka pale uko hospitali?
Nilirudi jana jioni nyumbani.
Oh, rudi nyumbani eh? Ah, sawa sawa. Nafurahi kusikia hivyo. Ina maana kwamba ulijifungua natural eh? That is good. So uko na shughuli gani wewe mwenyewe?
Oh, okay, mimi huwa nafanya tu, huwa nauza kibanda.
Unauza kibandani? Okay. Mzee wako licha ya kwamba ulimpata katika ile hali, bado ndio baba ya watoto wako. Okay? Hiyo kwanza lazima tuelewane. Yeye ndio baba ya watoto wako. Wale watoto haukujifungua peke yako. Kuna mtu aliyehusika. Sasa yuko na jukumu la kuwalea wale watoto.
Okay.
Kwa hiyo hiyo usimnyime jukumu hilo. Ndio baba yao. Biologically ndio mzee. Unaona eh? Ndio baba ya wale watoto. Kwa hivyo jukumu la yeye kuwa baba katika maisha ya wale watoto, akitaka kuwa baba kwa maisha ya wale watoto usimnyime. Okay? Akikataa kuwa baba kwa maisha ya wale watoto pia ni sawa, utamwacha. Huenda wewe roho yako imetoka katika maisha yake na huwezi taka kuwa naye katika uhusiano tena, na hiyo inakubalika kwa sababu yeye alikudanganya. Kwa hivyo hiyo inakubalika, lakini akitaka kuwa baba katika maisha ya wale watoto mruhusu ili aweze kucheza ama kuweka mchango wake kama baba pale, akusaidie katika malezi na awe katika baba katika maisha yao. Lakini unaweza kumwekea vikwazo na kumwambia kwamba sitakubali watoto wangu kwa mfano wajue kwamba baba yao ni baba anayependa wanaume wenzake. Unanielewa?
Kabisa.
Kwa hivyo utamwekea vile vikwazo. Sio vizuri wale watoto wakikua wakijua baba yao pia labda anapenda wanaume wenzake, sio? Lakini akitaka kuwa baba katika maisha yao utaongea naye kwa upole na kumuuliza tu kwamba mimi siko tena katika maisha yako kama mpenzi wako, manake ulinidanganya. Lakini kama unataka kuwa baba ya watoto wangu pia inakubalika. Ila sitaki watoto wangu wajue baba yao anafanya hivi vitu, sio? Nafikiri ndio hali ilivyo asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuongea nasi Sofia.
Asante.
Tena kwa mpigo zaidi. Nzito hii.
Hapo ndo tumefika Mwakideu. Tunaelekea wapi lakini? Sema tu kitu.
Mimi hata sina la kusema.
Like sasa tuko serious. Okay, sijui.
Watu waache tu hizi tabia bwana. Mimi hata siwezi kuongelesha wanaume.
Ukioa bibi bwana.
Si ati ukioa bibi. Wachana na hii mambo bwana, kama wewe ni mwanaume bwana. Si ati ukioa bibi.
Kabisa kabisa umekataa.
Wewe lenga hii story bwana.
Hamwezi kuwa wanaume wawili chumbani.
Ilisikika wapi?
Uchi.
Ilisikika wapi hiyo?
Ah, wacheni bwana, we wacha hizo bwana.
Wewe wacha. Alafu wife yako ako na ball ya mapacha zako.
Imagine bwana.
Pia kwenda wewe.
Usiwe hivyo.
Wewe kwenda.
Usiwe hivyo by the way. Wewe wachana na hiyo story bwana. Na pole kama kuna watu wako hivi na wanasikiliza Milele FM, lakini hapana, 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 hapana.
Sasa isikue ya bibi, usi involve bibi, juu bibi atachanganyikiwa.
Basi usioe.
Si ndio maana nasema hivyo, like wife atachanganyikiwa.
Usioe basi. Kama hivyo ndo umeamua basi usioe.
Atachanganyikiwa. Na uiweke ikuwe msimamo kabisa ndio.
Nkasirisha kabisa.
Hali Ilivyo ndani ya Milele FM.
Ven, karibu kwenye kliniki yetu ya Hali Ilivyo.
Sawa.
So shida iko wapi mama?
Mimi nimeolewa
Okay.
since 2020, 2010.
Oh, 10 years.
Nina watoto wawili.
10 years ndani ya ndoa.
Yeah.
Na Mungu amewajalia watoto wawili.
Yeah.
Congratulations mom.
Sasa hubby wangu alianza kunicheat to 2014, 2015.
Kuanzia 2014 alianza cheating.
Yeah. Yeah.
Na ukajua na ukaconfirm.
Yeah.
Okay,
Nikaama kidogo nikaenda nyumbani.
Okay.
So after yeye mwenyewe kurealize anakosa, tukarudiana tena.
Akaomba msamaha.
Yeah, tukarudiana.
Akakubali kwamba ametenda maovu na akaomba msamaha, mkarudiana.
Yeah.
Okay.
After kurudiana tena sasa ukidhani ameacha, sasa ndo akaanza kuzidi zaidi.
Akarudi tena katika cheating zaidi.
Ai.
Yeah.
Okay.
Mungu naye ni nani? Hajaiacha waja wake. Na maombi yangu yalijibu. Mungu alinijibu maombi yangu. Niliomba, niliomba, finally akarudi normal.
Uliomba Mungu akajibu, akarudi normal kabisa.
Yeah.
Akawacha cheating kabisa.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe jamani.
Sifa sana.
Sababu alikuwa amefanya kazi mpaka akafutwa. Alikuwa anafanya hizo vitu mpaka akafutwa kazi.
Cheating ikamfanya akafutwa kazi.
Yeah, alikuwa analeta watu mpaka kwa duka yake anafanya kazi, ni duka kubwa hivi ya wenyewe.
Analeta watoto warembo pale kwa duka.
Wanakuja wanamgoja, wanatoka wanaenda.
Oh, akafutwa kazi pale. Poleni jamani.
So, issue ni sasa amerudi ndani ya pombe.
Oh, ameacha cheating, ameingia kwa pombe.
Yeah. Sasa ni mlevi, anakunywa kukunywa, anakunywa kukunywa from Monday to Monday, from Monday to Monday.
Na hii pesa anaitoa wapi jamani na hana kazi?
Sasa alikuja akarudishwa baadaye.
Okay.
After one year.
Okay.
Akarudishwa. Sasa some two months ago mimi nilikutana na best yangu tulisoma na yeye shule primary school.
Mlisoma naye primary school.
Yeah, tulikuwa tunasoma tulikuwa mabesti, lakini si ile ubesti ya ndani. Sasa vitu kama hizo sikuwa nimechanuka sana.
Huko ume?
Sikuwa nimejua mengi sana, sasa ile ubesti ya shule.
Okay.
Eh? Sasa kukutana na yeye ile kuongea kuongea, jamaa kaamua kunikatia.
Oh, best yako wa shule wa primary akaamua kukukatia.
Yeah. Nikaingia box.
Ukaingia box. Vaneven.
Vane. Yawa.
Yaani nimependa huyo jamaa, nimempenda yangu yote.
Kristo shuka. Sasa umempenda ubest yako wa primary kabisa.
Na yeye ameoa. Tulianza tu mabeste shule. Bila sasa hatukuwa tumejua nini kukatiana nini vitu kama hizo hatukuwa tumejua.
Sasa you are in love.
Yeah.
Totally in love.
Yeah.
Na huyu jamaa mwingine.
Yeah, na yeye pia ameoa.
Yeye pia ameoa.
But kuna complication kidogo kidogo kwa ndoa yake. Kurudi kwangu sasa. Jamaa wangu sasa vile anakunywanga pombe. Katiba hakuna.
Hasomi katiba.
Katiba hakuna. Sasa ile amekunywa sana mpaka kapedo ni kama ina nguvu.
Okay.
Mimi tangu tuanze hata mwaka I can count How many times we've been with him?
Oh, tangu mwaka huu wa 2021 ze.
I can count, naweza hesabu, si hata previously naweza hesabu.
Amesoma katiba mara kidogo sana mwaka huu.
Sana sana.
Yaani ina maana kwamba kwa mfano, tupatie mfano, kwa mwezi anasoma mara ngapi kwa mfano?
Hakuna, miezi inaweza enda 3, 4, 5. Kwanza miezi inaenda.
Anaenda miezi 5 bila kusoma katiba?
What?
Yeah.
Ye naye kwani pombe?
Ukweli si siri.
Okay.
Ni ukweli.
Sasa huyu rafiki yako wa primary ambaye ushampenda ashasoma katiba?
No.
Hajasoma bado.
Bado.
Una mpango gani naye?
Sasa sijui mnieleze, what do I do? Juu wangu nimejaribu kumwongelesha hata aache hata pombe kidogo, achukuange time kidogo tu yangu, ama anunue akuje naye akunywe, akishamaliza katiba yake akunywe, ataki kusikiza. Sasa sina tamaa kuja kwa, sina ile yani appetite kwenda kwake.
Hauna moral tena na bwanako.
Sina kumpenda na mpenda, lakini hiyo side nao sina kabisa, sijui sasa nifanyaje.
Yaani masuala ya katiba ile hamu imekutoka.
Nilimtoa kabisa na vile vitu tumefanya fanya mingi mingi, sasa sina hata hamu na yeye kidogo, hata kidogo.
Wow. Okay. Na huyu kijana mpya pia sasa hamu iko pale kwake.
Yeah, we do talk.
All right. Okay, na ameoa.
Yeah, ameoa but naye ako na complications na marriage yake so.
Sasa una maana gani? Amekwambia anataka nini na wewe yeye mwenyewe?
Okay, unajua okay, acha nikwambie, alijaribu kunikatia primary. Sasa ni ile tulikwanga watoto. Tuenda high school tukapata, but shule yake iko mbali na yangu. Tulikuwa tuna meet inter school sports, vitu kama hizo. But sasa sikuanga na hiyo fikira. So sasa tukaanza tuna meet, tulikuwa na meet town, tunasalimiana, hatukuwa tumefika hapo. Sasa siku moja akanipata tu off guard.
Okay.
Kamwambia kuja nikupee lift, nilikuwa na kazi, nikupee lift, tukapanda bike tukaenda.
Oh, alikuwa yeye ni mtu wa boda boda?
Hapana, anafanya kazi na kampuni fulani, si bodaboda. Bodaboda ni ya kutoka naye.
Okay.
Sasa hapo ndo akaniambia kiukweli kabisa. Sasa nikamwambia ukweli iko hivi na hivi na hivi, nimekupenda vile unakaa, vile uko na kitu nzuri, vitu kama hivyo tu. Sasa na mimi ni kama nilipagawa na mapepo ya mapenzi, sielewi.
Ukaingia kwa box yake kabisa.
Kuingia kwa box.
Then inaeleweka. Na hii ndo kauli ya siku. Inaeleweka kabisa. Kitu ambacho ulikuwa umemiss wewe katika ndoa yako ni mapenzi.
Mapenzi.
Unanielewa eh? Ndani ya ndoa yako kulikuwa na uhaba wa mapenzi.
Yeah.
Sasa kukiibuka mtu yoyote pale nje akuoneshe mapenzi kidogo, basi ni ubinadamu tu kumpenda yule mtu. Unanielewa?
Okay, acha nikukate kidogo Mwakideu.
Sisi ni binadamu tu.
Nikukate kidogo.
Nikate mama.
Mimi vile niko hivi, okay, mimi ni mama lakini bado mimi ni mrembo.
Okay.
Mimi nimejaribu kukati, yaani watu wamenijaribu wengi wengi sana. Despite narudi nyuma naangalia watoto wangu. Nasema I can't waste my life juu maybe ya mwanaume ama nini. Sasa nikae chini nilinde watoto wangu. Kila kitu kitakuja kurudi back to normal. Sasa penye huyu jamaa naye sijui, sielewi kabisa mbona sielewi. Watu wamejaribu wengi sana. Mpaka namwambia vile niko hivi. Nimejaribiwa na watu wengi. Despite vitu zinanifanyia zote, ningekuwa mtu hivi hivi, ningeshaingia box ya wanaume wengi sana. Na tungekuwa sasa tuna compete na wewe, uko na wanawake huko na mimi niko na wanaume huko. Kuangalia back watoto wangu, sitaki watoto wangu waumie. Ni yule jamaa mwenye ajui mwenye navaa ndani ni pesa ngapi, ajui kabisa. Mimi hufanya kazi mtaani. Sasa mimi kivyangu nipate pesa yangu hii kidogo yangu na mimi nijikimu kimaisha, mimi kimimi personal vitu zangu zinanihusu mimi mwenyewe. Na yeye apate zake, afanyie vitu zake. Ni yule mtu mwenye akiwa na pesa ni yake. Nakumbuka the time alifutwa kazi, mimi nilikuwa nafanya biashara by then. Mimi ndio nilikuwa breadwinner kwa nyumba na hakuna siku hata siku moja tulikosa. But after kurudi kazi ikakaa ni yake.
Ni yule jamaa mwenye kazi yangu wakati ilisha ni wakati mamangu alipatanga accident. Na mimi ndio mkubwa kwetu, vitu zangu zote zikaisha. Mwenye hata hakuwahi nisaidia hata siku moja mpaka wa leo. Sasa ile mapenzi imeisha kutoka kwake. Na hata kuna hadi kama mimi nitatoka kwa nyumba, natoka niende kabisa, niende kabisa na watu wengine. Sielewi, naomba tu mnipe advice on what to do. Should I stay in?
Nikikusikia
Nikae na huyu mpango wa kando au niachane na mpango wa kando tu nikae ningoje?
Nikikusikia then naona kama ambaye huyu bwana wako amekutoka kabisa rohoni mwako.
Kabisa.
Nikikusikia hayuko tena rohoni mwako.
Hata mimi nasikia hivyo.
Kabisa.
Na nakusikia uko na sababu nyingi tu za kueleza kwa nini amekutoka moyoni mwako. Unasema kwamba hakujali, hachangii kihela,
Yeah. Hakuna.
hachangii kusoma katiba, amekuwa mlevi, amecheat on you many times.
Hakuna. Yeah.
So una sababu nyingi sana za kusema kwamba roho yako imechoka na yeye. Mimi nataka nikuulize swali moja. Hii tabia ambayo amekuwa nayo, alikuwa nayo zamani?
Hapana, watu wanatembea nao sasa ndo wabaya. Watu wanatembea nao ni walevi. Watu wanafanya nao kazi. Mtu anafanya kazi, si kazi mbaya sana, but mtu anafanya kazi at least iko at least.
Na kama hakuwa nayo zamani, nini ilifanyika pale nyumbani akabadilika huyu bwana?
I don't know, mimi sielewi.
Unasema alikuwa anafanya cheating, ilikuwa ni muda, ni lini, mwaka gani imepita alipokuwa anafanya cheating?
Alianza 2014. Nikajua huyo mtu alikuwa anafanyanga na yeye, alikuwa anafanya na yeye.
Ana miaka mingapi sasa hizi huyu jamaa?
Yeah, ako 30, 31, 32 hapo.
31, 32. Anaenda kazi alafu baadaye analewa jioni.
Yeah.
Siwezi kusema kwamba huyu bwana ati hakai kama ni mwanamume ambaye ana upungufu wowote wa nguvu za kusoma katiba. Hakai namna hiyo kabisa.
Akai.
Hakai kama ana upungufu wowote wa nguvu za kusoma katiba. Hiyo sisikii katika story yake tena. Ana miaka michache, miaka 30, 31, ni mtu anakwenda kazi, baadaye anakwenda na kunywa pombe yake. Amekuwa akifanya cheating sana, inamaanisha kwamba anapenda sana masuala ya katiba. Lakini pale nyumbani ndo kuna shida. Hapo nyumbani tu ndo kuna shida pale. Mimi ningekuadvise.
Hakuna shida hata kidogo.
Kuna shida, manake sasa nyinyi wawili hamko pamoja, unanielewa? Mnaishi tu lakini hamko pamoja. Unaona eh? Mnaishi tu, wewe uko kivyako, yeye yuko kivyake. Hamko pamoja jinsi mlivyokuwa pale mwanzo. Ni muhimu mwanze kufikiria hii njia yenu iliharibikia wapi, mlipotea wapi njiani, unanielewa? Kuna mahali njiani mlipotea, sasa hivi ndio maana yeye hayuko na wewe, wewe hauko naye, mnaishi tu. Itakuwa vizuri sana muangalie mlipotelea wapi njiani, alafu kama unaweza kumsaidia. Maanake saa nyingine pia mwanamume akifutwa kazi anakuwa na stress nyingi sana, anahitaji bibi ambaye atamshikilia mkono, atampenda, hatamsomea, hatamgombeza gombeza, yani atakuwa na bibi tu ambaye anampenda, anamshikilia. Sometimes wanaume wanapenda namna ile. Sijui wewe ndio unamjua vizuri zaidi, lakini katika hali ilivyo, mimi nitakwambia kitu kimoja tu, jaribu kadri ya uwezo wako umuelewe, umuongeleshe, mujue iliharibikia wapi, kwa nini umebadilika, mbona nimebadilika, mimi nimeanza kuchoka, ili muwe na mapatano pale katikati, kama itawezekana kupatana. Kama haitawezekana kupatana, pia muelewane kuachana kwa amani, na ndo hali ilivyo, sio?
Ukweli?
Basi, lakini nimejaribu kuongea, nimejaribu kumtumia marafiki zake, nimejaribu kila kitu.
Including kufanya vitendo
Nimejaribu kumuongelesha, kuambia marafiki zake wamuongeleshe, dada zangu wamemuongelesha.
ama ni kuongea tu? Na yeye mwenyewe anasema nini?
Haongei kitu, amenyamaza. Yule mtu unaongelesha kitu amenyamaza.
Lakini ndo hali ilivyo. Jaribu, usichoke. Ikishindikana maongezi, mwambie, mpatie mpaka deadline. Mwambie mimi siwezi kuishi hivi milele, unaelewa? Mimi sitaki kuishi hivi katika nyumba ambayo haina upendo. Unanielewa? Unaolewa ili kuwe na mapenzi ndani ya nyumba. Mapenzi yakianza kupungua, mwambie. Kama hayapo, basi mwambie, mimi mpe mpaka deadline kabisa. We must, wajua relationship, people must work in it. Lazima ufanye kazi, utie juhudi kwa uhusiano.
Hayo ni lazima.
Kunawiri. Kwa hivyo lazima mtie juhudi. Wewe utie juhudi zako, Then na yule mmeo atie juhudi zake, ndio mapenzi yanawiri. Bila hivyo basi hakuna penzi, na kama hakuna penzi hakuna ndoa. Saa 4 asubuhi ndo hali ilivyo.
Hali ilivyo.